Karibu tena katika msururu mwingine wa maswali na majibu ya Nguu za Jadi. Tuko katika swali la 4. Tulikuwa tumetengeneza video ya swali la pili na la tatu, na utapata link kwenye description ama kwenye pop-up kama ungependa kupitia swali la pili na la tatu. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja katika swali la 4 na linasema, lakini mbona umeamua kunyamaza hivyo? Huoni watu wanakutegemea? Wajua kimya kilichomfumba samani, wajua kimya kilichofumbwa hakiingii nzi. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 5. Kauli ya kwanza ni ya Mangwasha akimuuliza Lonare. Kauli ya pili ni ya Lonare akimjibu Mangwasha. Walikuwa ofisini mwa Chifu Mshabaha. Lonare anamwambia kuwa kulikuwa na mpango wa kuhamisha Waketwa kutoka mtaa wa Matango. Waketwa wangeendelea kukaa kule, wangempunguzia Mtemi Lesulia kura. Pia badala ya kumteua Sagilu, wangemweka uongozini mtu ambaye ni Mtemi hakumpenda. Ba, tambua toni katika dondoo hili. Toni ni ya huzuni, himizo au shinikizi. Taja mbinu moja ya lugha katika dondoo kisha utoe mfano kwa wa mbinu hii katika dondoo. Swali ni balagha. Swali balagha. Umeamua kunyamaza hivyo? Hauoni vile watu wanakutegemea? Da. Swali la da. Mataifa mengi ya bara la Afrika yanakumbwa na matumizi mabaya ya mamlaka ambayo ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya kiuchumi. Kwa kutolea mifano 11 riwayani ya Nguu za Jadi, tetea ukweli wa kauli hii. 1. Uongozi mbaya serikalini unaonekana kupitia Mtemi Lesulia ambaye alitawala kwa mkono wa chuma na kauli alizotoa zilichukiwa kama sheria za nchi. Pili, Mtemi anaonekana kuogopewa na raia wake na hili linabainisha pale Mrima anapomkanya mkewe asijaribu kukutana na Mtemi, kumaanisha kwamba si mtu mzuri na raia walimwogopa. Ukurasa wa 8. Mtawala hapaswi kuogopewa na raia wake bali kuheshimiwa. Tatu, uongozi mbaya pia unaonekana kupitia kwa kiongozi huyu ambaye anashirikiana na raia wake kuwanyanyasa raia wengine kwa kuwachomea makazi yao Waketwa. Hii ni ishara ya uongozi mbaya wa kutenga na kubagua raia kwa sababu ya ubinafsi unaotokana na siasa za ubaguzi na chuki. Nne, uongozi mbaya unaendelezwa pia na Chifu Mshabaha kumnyanyasa Mangwasha kazini na kutojali kazi nyingi zinazotekeleza katika afisi yake. Tano, uongozi mbaya unaendelezwa pia kupitia kwa uteuzi mbaya wa viongozi katika serikali ya Mtemi Lesulia. Sagilu anapewa cheo kikubwa lakini kinamfaidi yeye binafsi, ilhali wanasheria Mafamba anayehudumia serikali anahujumu uchumi wa nchi kupitia kwa kesi zisizozingatia maadili na sheria za nchi. Nambari 6. Maudhui ya uongozi mbaya yanaonekana kupitia kwa viongozi wa nchi wanaoruhusu matendo maovu kama vile ufisadi na uporaji wa rasilimali ya umma ulishamiri. 6. Uongozi mbaya unaonekana pale ambapo serikali haina mipango yoyote ya kuimarisha ajira kwa vijana wanaohitimu.
katika shule ya vyuo wala kuweka mikakati ya kuwakinga dhidi ya dhoruba za maisha. 8. Uongozi mbaya katika serikali unasababisha mafunzo hafifu kwa wataalamu katika mfumo wa elimu. Wataalamu wasiohitimu vyema katika kama vile marubani na manahodha wanasababisha maafa safarini kutokana na uongozi usiojali hitimu za watu. Serikali inawaajiri walimu na madaktari wasiohitimu huku vijana waliohitimu wakikosa ajira. Nambari ya 9. Maudhui ya uongozi mbaya pia yanaendelezwa kupitia kwa mtemi wa nchi pale anaposhirikiana na wezi wa mali ya umma, walafi na wabinafsi kuiasiri nchi. Katika ukurasa wa 78, kwa mfano, Mtemi Lesulia anamwambia Sagilu ahakikishe jalada la ardhi halipatikani anaposhirikiana naye kuwapora Waketwa ardhi yao. Nambari ya 10, maudhui ya uongozi mbaya pia yanaendelezwa kupitia kwa Mtemi Lesulia na familia yake. Hakuweza kumpa mwanawe Ngoswe uongozi uliostahili katika malezi yake. Mrima hakuweza kuwaongoza vyema watoto wake kutokana na ulevi hadi wakamsahau kama mzazi wao. Tutakomea hapo katika video ya leo. Swali la 5 tutalijadili katika video ijao na linasema: lakini mwishowe niliamua kuvurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba, behewa la maasi na maangamizi ya nafsi iliyoshiba kiburi. Swali hili tutajadili katika video itakayokuja. Asante kwa kutazama. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye hii video, maana naenda kukuletea maswali mengi mengi zaidi ambayo yatakusaidia uweze kuwa na ufahamu mkubwa kuhusiana na kitabu cha riwaya ya Nguu za Jadi, na ambapo itakusaidia pia uweze kuwa na jinsi unaweza kuandika mtihani kwa ujasiri mkubwa. Asante, kuwa na siku njema na tukutane katika video ijayo.